Mtazamaji wa Udambwi Media, karibu tena. Leo tunajikumbusha operesheni ya kuokoa mateka wa Kiisrael na mataifa mengine kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe nchini Uganda. Kwa jina maarufu operesheni hiyo inaitwa Operation Entebbe. Ilikuwa Juni 27 mwaka 1976 majira ya saa 12:30 jioni, ambapo ndege ya Airbus A300 inayomilikiwa na shirika la ndege la Ufaransa Air France, ndege namba AF 139 ilipaa kutoka uwanja wa ndege wa Athens. Ndege ambayo ilikuwa imeshuka Athens ikiwa safarini kutoka Tel Aviv, Israeli kuelekea Paris nchini Ufaransa. Mpaka kufikia muda huo safari ilikuwa nzuri kwa abiria, lakini baada ya muda hali hiyo ya safari ya utulivu ilibadilika kwa sababu miongoni mwa abiria 248 kwenye ndege kulikuwa na abiria wanne waliopanda katika ndege hiyo kwenye uwanja wa ndege wa Athens waliokuwa na mipango ya kuiteka ndege hiyo. Hii ni simulizi ya kutekwa kwa ndege ya Ufaransa iliyokuwa na raia wengi wa Israeli na hatimaye ndege hiyo kupelekwa katika uwanja wa ndege wa Entebbe nchini Uganda. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare. Ndege ikiwa inajiweka sawa mara baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa Paris, huku abiria wakiwa wameketi vitini, ghafla kijana wa kiume na kijana wa kike wakasimama kutoka katika viti vyao huku wameshika bunduki mikononi. Majina yao ni Wilfred Bose na Brigitte Koman, wote wakiwa ni raia wa Ujerumani Magharibi ambao walikuwa wanachama wa kundi la kigaidi lililokuwa likijulikana kama Red Army. Huku abiria wakiwa wanashangaa, watekaji wengine wawili wakainuka eneo la nyuma ya ndege, wao pia wakiwa na silaha, ila hawa walikuwa wanachama wa chama cha ukombozi cha Palestina PLO External Operation. Hawa walikuja kujulikana baadaye kama Jayel Al-Arji na Fez Abdul Rahim Al-Jaber. Abiria wakakosa utulivu, watekaji wakawaamrisha wakae kimya na kutulia kwenye viti vyao. Baada ya kusikia kelele, co-pilot akatoka kwenye chumba cha rubani na kuja upande wa abiria ili kujua kilichokuwa kinaendelea. Kitendo hicho cha kufungua mlango kikampa nafasi Wilfred Bose kuingia chumba cha rubani na kumwelekeza rubani kuwa awe mtulivu na afuate maelekezo yake, kwani yeye mwenyewe Bose ni rubani, hivyo asijaribu kufanya chochote maana atahatarisha uhai wake. Mpaka kufikia hapo, Wilfred Bose akasema ndege hiyo namba AF 139 imetekwa na ipo chini yake. Akiwa amemnyoshea bastola rubani, akamwamuru kuwa ndege hiyo kwa sasa badala ya kuelekea Paris inatakiwa kuelekea Benghazi nchini Libya iliyokuwa chini ya Kanali Muammar Gaddafi. Masaa mawili baadaye ndege namba AF 139 ikatua katika uwanja wa ndege wa Benghazi, Libya. Ilipofika hapo, abiria hawakushushwa kwenye ndege na badala yake walibaki kwenye ndege. Ndege iliwekwa mafuta na kulikuwa na mazungumzo ya upatanishi kati ya serikali ya Israeli, Libya na watekaji wa ndege. Abiria mmoja mwanamke wa makamo aliyekuwa mjamzito akashushwa hapo, maana ilionekana ana dalili zote za kuzaa ama mimba kuharibika. Baada ya saa 7 ndege ikapaa tena kutoka uwanja wa Benghazi, hii ikiwa safari ndefu na yenye kuchosha kwa abiria wachache, wakigundua kuwa uelekeo wa ndege ni upande wa kusini. Kwa hiyo ikawa wazi kwamba wanaelekea katikati ya bara la Afrika. Wakati wote wa safari, watekaji waliendelea kutoa vitisho kwa abiria kuwa inawapasa kuwa watulivu na wasijaribu kufanya chochote, maana walikuwa wanamaanisha wanachokisema. Wilson Bose na Brigitte Koeman walikuwa wakijitambulisha kwa abiria kama Mr.
Hijacker na Mrs. Hijacker, na kuelekeza kuwa utekaji huo wa ndege ni mpango mkubwa walioupa jina la Haifa One. Baada ya zaidi ya masaa 20 tangu utekaji utokee, hatimaye ndege ilitua katika uwanja wa ndege wa Entebbe nchini Uganda inapata saa 9:15 mchana. Kitu cha kwanza ambacho abiria waliona ni ziwa Victoria na baadaye kuona jengo la uwanja wa ndege na nilikuwa limeandikwa Entebbe Airport, ndipo wakajua kuwa wapo nchini Uganda. Wakiwa wanashuka kwenye ndege wakaona askari wamejipanga pembeni. Hii iliwapa faraja kuwa inawezekana maafikiano yamefikiwa na watekaji sasa wapo tayari kuwaachia huru. Lakini hawakuwa sahihi, kwa maana wapo nchini Uganda ambayo ilikuwa chini ya Idi Amin, na kiukweli shida yao ndiyo kwanza ilikuwa imeanza. Wakiwa chini ya ulinzi wa wanajeshi wa Uganda, abiria wakaongozwa kwenda kwenye jengo la zamani la abiria ambalo lilikuwa halitumiki kwa wakati huo. Kiongozi wa watekaji Wilfred Bose akapatiwa simu, na kwa mara ya kwanza tangu utekaji wa ndege namba AF 139 ufanyike duniani, ikajua kile ambacho watekaji wanataka. Mahitaji yaliyotajwa na Bose ili kuachia abiria wa ndege hiyo na abiria wakiwa salama ni dola milioni 5 cash, yaani bila kupungua hata senti 5, na kuachiwa huru kwa wafungwa wa Kipalestina wapatao 53 waliokuwa wakishikiliwa katika magereza nchini Israeli na nchi nyingine za Magharibi, huku akisisitiza kuwa kama masharti yao hayatatekelezwa ndani ya siku 3, basi wataanza kuua abiria mmoja baada ya mwingine tarehe 1 Julai, abiria mmoja kila baada ya saa moja. Huko jijini Tel Aviv, Israeli, Waziri Mkuu Yitzhak Rabin aliitisha kikao cha dharura cha baraza la mawaziri na baraza la usalama, lakini pia aliwasiliana na rais wa Marekani Gerald Ford. Simu zilipigwa nchini Ufaransa, Palestina na Misri kwa Rais Anwar Sadat na viongozi kadhaa wa nchi za Kiarabu. Ikakubaliwa kwamba rais wa Misri atumie ushawishi wake kwa hawa watekaji, lakini ikaonekana kuwa watekaji wa ndege hawakuonyesha kabisa kumkubali Saadati. Hivyo jukumu la upatanishi likaenda kwa kiongozi wa PLO Yasser Arafat. Na sababu kubwa ya kumpa jukumu hilo la upatanishi Yasser Arafati ni kuwa miongoni mwa watekaji kulikuwa na Wapalestina, lakini pia Yasser Arafati alikuwa na ukaribu na rais wa Uganda Field Marshal Idi Amin Dada, kwa sababu aliwahi kuwa msimamizi wa ndoa mojawapo ya Idi Amin. Arafati akatuma kikosi maalum kwenda Uganda kwa ajili ya kunusuru maisha ya abiria wa ndege namba AF 139. Wajumbe walipofika, watekaji bado walikuwa wamesimamia msimamo wao kuwa ikifika tarehe 1 Julai wataanza kuua abiria mmoja baada ya mwingine kila baada ya lisali moja. Jambo moja zuri ni kuwa walau Yasser Arafati aliweza kushawishi watekaji kuongeza muda wa kutekeleza maazimio hayo. Israeli ikaomba walau wapewe siku 7 ili waone namna ya kutekeleza matakwa ya watekaji. Watekaji wakatoa siku 6 tu, matakwa yao yote yawe yametekelezwa. Siku 6 zilikuwa zinaisha na tarehe 4 Julai hapa ndipo Idi Amini akaingia kama msuluhishi katika suala zima la utekaji wa ndege namba AF 139. Watu wengi wanajiuliza, je, Idi Amini alijua huu mpango wa ndege kutekwa? Kwa nini aliruhusu watekaji kutumia uwanja wa ndege wa Entebbe? Inawezekana aliona ilikuwa ni nafasi tu ya kujipa umaarufu duniani.
Kwa miaka hiyo, Idi Amin alikuwa anatamba Afrika na hata siasa za dunia kwa misimamo yake na mambo kadhaa. Alikuwa amepindua serikali ya Milton Obote. Alikuwa ameshafukuza wafanyabiashara wengi asili ya Asia, haswa Wahindi. Alikuwa ameshafanya mauaji mengi, hasa kuua viongozi kadhaa wa kanisa Katoliki. Je, unataka kufahamu ni kitu gani ambacho Idi Amin Dada alikifanya katika operesheni hiyo? Basi endelea kusalia hapa hapa Udambwi Media, lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe.